Naam, karibu sana mwanamichezo popote pale ulipo, kaskazini, kusini, magharibi pamoja na mashariki, tuziangazie taarifa mbalimbali zinazokuwa zikihusiana na michezo na burudani. Mimi niko hapa kwenye tawi la Simba Sports Club ukuta wa Yeriko Mbande kwa ajili ya kuziangazia taarifa mbalimbali zinazokuwa zikihusiana na michezo na burudani. Kama bado hauja subscribe, fanya hivyo ili wa kwanza kupata taarifa mbalimbali zinazokuwa zikihusiana na michezo na burudani, kwani hapa ndipo sehemu pekee unapoweza kuzipata taarifa hizo. Mzee mwenzangu, heri.
Heri, uzima upo.
Uzima upo? Wema?
Kwema kabisa.
Maisha anasemaje?
Maisha tunashukuru Mungu, maji tunaamka salama salmini na mapambano yanaendelea kama kawaida.
Mapambano?
Yanaendelea kama kawaida.
Uzima upo ndani ya Simba Sports Club?
Uzima upo.
Upo kabisa.
Upo kabisa na sina mashaka na uongozi wa Simba Sports Club.
E bwana, wewe ni taarifa gani ambayo imekushtukiza ndani ya Simba Sports Club kuelekea kwa msimu ujao 2025 2026?
Taarifa ambayo
Yaani uliipokea kwa furaha?
niliyopokea kwa furaha.
Yaani ulisema hii kweli hapa tumechukua chuma.
Taarifa niliyopokea kwa furaha kwamba nashukuru kwa viongozi wa Simba kwa usajili ambao wanaofanya msimu huu, kidogo unanipa matumaini ya kufika fainali klabu bingwa.
Usajili?
Simba anaofanya msimu huu, usajili ni mkubwa ambao unaweza ukafika fainali klabu bingwa.
Usajili wanaofanya Simba msimu huu ni usajili ambao
Unafika fainali klabu bingwa barani Afrika.
klabu bingwa barani Afrika. Wewe kuna wanaume kule.
Hao wanaume wao wakisikia Simba Sports Club wenyewe wanatetemeka. Wakisikia bana Simba Sports Club bwana wako katika hatua kadhaa, basi wenyewe wanatetemeka.
Kwa kuiona Simba yao.
Kwa kuiona Simba yao.
Ni mchezaji gani ambaye kiukweli roho yako ilifurahi sana baada ya kuona Simba Sports Club wamekamilisha usajili wa mchezaji huyo?
Mimi nafurahi kwa wachezaji wote ambao waliosajiliwa kihalali na Simba Sports Club. Najua kwamba kwa msimu watapambana na wanajua pale wanakwenda kufanya nini. Na maana ni wasasajiliwa kihalali, basi inabidi kazi ni wao tu waonyeshe kazi na sisi mashabiki tuwasupport ili mradi timu yetu ifike mbali zaidi.
E bwana, umezisikia taarifa ambazo zinazoendelea ndani ya Simba Sports Club. Kambi iko Misri, lakini wao wanakuambia msimu huu wamedhamiria ubaya ubwela kweli kweli zaidi ya msimu uliomalizika 2024-2025.
Kwa taarifa hizo ni kweli na ziko sahihi na timu iko kambini na kweli msimu huu watajua ubaya ubwela unaanzia wapi msimu huu. Kwa hiyo msimu huu ngadu kwa ngadu tunao. Msimu huu ngadu kwa ngadu tunao.
Unawaweza?
Sisi tunawaweza.
Wale mabwana wamesajili, unajua bwana.
Wamesajili wao, huwa wanasajili kumfunga Simba tu.
Yaani wamechukua ubingwa mara 4 mfululizo, tunasema wamesajili kumfunga Simba.
Sisi ubingwa mara nne mfululizo sio solution, sababu kutoka na Simba Sports Club ubingwa ligi kuu, ukienda kwenye ofisi za Simba Sports Club makombe ya ligi hapo. Sasa sisi tunachosajili sasa hivi kwamba tunaangalia mapambano kombe la CAF ligi hapa Tanzania.
Kombe?
La CAF ligi hapa Tanzania, iwe shirikisho iwe klabu bingwa.
Nani wakulileta
Ndio lengo letu, ndio mipango yetu.
kombe?
La klabu bingwa barani Afrika ligi hapa Tanzania ndio mipango yetu na ndio kilio chetu wana Simba Sports Club.
Nyinyi mnaona inawezekana kirahisi rahisi?
Inawezekana, ni kikubwa ni kujipanga tu na kujituma wachezaji na viongozi kukaa vizuri. Linakuja kombe.
Nyinyi mnaona maduka mmeyatoa ndani ya Simba Sports Club.
Kwa sisi kwa mpaka hivi vilivyofikia, na maana maduka kidogo tumeshayatoa. Kichobakia ni watu wa kazi.
Yameisha ama mmepunguza?
Yameisha.
Maduka yameisha
Yameisha, yaani kichobakia sasa hivi ni watu wa kazi.
kuipambania Simba.
Kuipambania Simba na kuletea nini kombe la klabu bingwa barani Afrika.
Bwana, kuna sajili ambazo zimefanywa ndani ya Simba Sports Club. Sajili moja ambazo zimezua gumzo kweli kweli ni kuhusiana na Jonathan Sowah. Ila pia vile vile ziko kuna kiungo bora kabisa kutokea huko alikuwa akisha kukihudumu ndani ya Tunisia, ligi ya Tunisia, Alassane Kante, lakini pia vile vile Mohamed Bajaber tunaari ameshakwisha kutua katika viunga vya wekundu hao wa Msimbazi Simba. Mnadhani sajili hizi ambazo wamezifanya wekundu hao wa Msimbazi Simba kuelekea kwa msimu ujao 25-26, no doubt watawapa kile ambacho mnachokitaka, hususan kabisa wakianza kwenye ngao ya hisani dhidi ya Singida Black Stars, kisha baada ya hapo kumtafuta mshindi kati ya Young Africans ama Azam Football Club.
Kwa usajili ambao uliofanyika kwa Simba Sports Club, na imani kwamba watatupa chochote kitu kwa msimu huu.
25, 20, 24 kwenda 25. Na wachezaji ni wazuri na wamesajiliwa vizuri na wako vizuri. Mfano kama Jonathan Sowah ni mchezaji ambaye huwezi ukamdoubt ukasema ni mchezaji wa kawaida. Ni mchezaji ambaye yuko katika physical nzuri na uzuri wake ameziadhibu vilabu vikubwa. Kwa hiyo na maana yeye ni mchezaji ambaye yuko ni vizuri na ana imani kwa msimu huu atatuletea makombe yote ya ndani kwanza, yote tutakuwa nayo.
Ah, mjomba. Huyu Soa.
Soa mchezaji wa maana, wao wenyewe Yanga namtambua vizuri.
Eh?
Ukimuuliza bana Diarra, ukipiga simu bana, hey, bana Soa anakuita, anakimbia yeye, anatetemeka. Anamjua vizuri Jonathan Sowah.
Nyie muogopi sajili walizozifanya watani wenu?
Sisi usajili wafanya utani wetu sisi ni usajili wa kawaida ambao hakuna usajili mkubwa, kwa sababu yeye usajili wake yeye analenga kwamba Simba anapokwenda sehemu kwamba analishia kwamba jina fulani analishia, wao wanakwenda tu anavamia. Simba iko hivyo. Simba wako take care. Watu wamalisha matango poli, mwisho wa picha wameenda kuchukua matango poli kwenda kufungua ndani hakuna kitu.
Huyu Musa Bala Kante hakuna kitu.
Hakuna kitu.
Watu wanasema mali, nyie mnasema hakuna kitu.
Hakuna kitu. Yaani Musa Bala Conte na maana yule mwenyewe Yusufu Kagoma anamtambua vizuri.
Eh?
Ukimwekea Yusufu Kagoma tu yeye mwenyewe anajua kwamba hapa sasa hapa nilipoingia sipo. Sababu nje ndani kafungwa na huyo Musa Bala Conte yupo. Hakuna maajabu ambayo sisi tutayaona kwa Musa Bala Conte.
Kwa hiyo nyinyi wana Simba leo hii mkiwekewa hapa Musa Bala Conte na mkiwekewa hapa na Yusuf Kagoma, nyinyi mnasema nani bora zaidi?
Yusufu Kagoma bora zaidi kwa sababu amemuwin ndani nje na hajafanya chochote. Lazima utakwenda na Yusufu Kagoma.
Kwa hiyo Kagoma ni mali kuliko Musa Bala.
Yaani ni mali kubwa kuliko Musa Bala Conte. Kwa sababu kwanza yule physical muda wote anafika miguuni. Yaani ni 6 box to box. Sawa, na maana mchezaji anafika miguuni kwamba yeye mwenyewe Musa Bala Conte na amemshuhudia na amemuona katika kazi zake ambazo anazokutana. Amekuja hapa tumwafunga goli 2-1. Sawa, na Musa Bala Conte yuko ndani na ameshindwa kufurukuta ndani ya dimba. Ikiwa kama kiungo wa kati. Tumekwenda kwao Tunisia, tumwafunga goli 1-0 na ameshindwa kufurukuta ndani ya Yusufu Kagoma. Kwa hiyo ni mchezaji wa kawaida.
Kagoma alipata nyekundu lakini.
Kagoma alipata nyekundu finali, ni ule ni mpango tu kwamba najua marefari wetu hawa nategemea na timu unayocheza nayo ni timu aina gani. Ni timu kubwa zile ambazo zinajipanga kila idara. Na maana wanajipanga mpaka nje ya uwanja. Kwa hiyo lazima kidogo sisi kwa timu zetu zilivyo lazima kidogo tupitie zile changamoto kama zile kwamba wenzetu wanajiandaa mapema kisaikolojia. Kwa hiyo na sisi itabidi kwa mfumo ile na maana ni mfano. Kwa hiyo kwa msimu unaoanza tutajiandaa vizuri sana kwa sababu tushaona kwamba wenzetu wanajiandaa vipi.
Kwa hiyo nje ya uwanja nyinyi ndo mlizidiwa mbinu zaidi.
Tulizidiwa mbinu zaidi nje ya uwanja. Ila light kukosa na mipango, mfano kama ingechezwa kwa Mkapa, wallahi lazimu kombe lingebaki hapa.
Eh?
Lingebaki hapa kwa Mkapa.
Ingechezwa ngoma?
Ngoma kombe lingebaki.
Kwa nini?
Serious, kwa nini? Kwa sababu kutokana na ule uwanja sisi pale tumeshauzoea. Sawa, na wale wanajua kwamba kikanyaga kwa Mkapa hatoboi, wana miaka mingi tu. Ndio maana hata wao waliposikia bana mechi imehamishwa Zanzibar walifurahi kwa sababu kule ni uwanja ambao ni hauna, si unajua haja perform sana kuzoea sana. Kwa hiyo ndio maana wao wakafanikiwa, kwa hiyo ndio maana wakafurahi. Kwa hajapokuwa hata kama wamechukua kombe, lakini mziki wa Simba wenyewe wameushuhudia na wameuona. Wameona kazi yake.
Bwana, mimi nataka tuzungumzie jambo moja kuhusiana na ishu ya Mzize. Ilizua gumzo sana hapa katikati. Wewe una kichokiona ambacho alichokuwa wakitaka kukifanya Young Africans, japo kwa sasa wanasema ofa ni kama imekataliwa, lakini mchezaji yoyote akitaka kutoka Young Africans kwenda sehemu nyingine, mbona kunakuwa kuna ugumzo gumzo na ugumu ugumu kiasi chake? Hawa Young Africans wana shida gani haswa kwenye swala zima la wao pamoja na wachezaji?
Mfumo wa Yanga upo. Mfumo wa Yanga upo. Mfumo wa Yanga tangia zamani. Kwamba yani wao kama kitokea ofa mchezaji akitakiwa wao wanakuwa ni wagumu sana kuuza wachezaji. Sababu mfano mfupi tumeona kama Simon Msuva alikuwa anatakiwa nchini nani Morocco. Mpaka kamaliza msimu wake. Amemaliza msimu wake, sawa, ndo ameondoka akiwa free. Kwa hiyo ni mfumo wa Yanga, siwezi kuwashangaa kwamba kumng'ang'ania mchezaji. Ila mimi ni washauri.
Kwa Faisal pia. Faisal na
Hata Faisal walimng'ang'ania Faisal na vile vile kwamba kuna timu zilikuwa zinamhitaji. Kwa hiyo walimng'ang'ania mwisho wa picha mpaka akaona bora, umeona?
kimbia.
Akimbia aende upande wa pili ili aangalie masuala. Unajua sasa hivi wachezaji mfano kama FC Tanzania, mchezaji anapotakiwa ni fursa kubwa sana, sisi tunakuwa tunafurahi kwa sababu na nchi yetu kidogo vipaji vipo. Kwa hiyo ina maana ni ruksa kuwaruhusu waende Ili wakaoneshe changamoto zingine. Ili taifa letu huyu ametoka nchi fulani bwana, huyu ametoka nchi fulani, na sisi tunafanyaje? Inatambulika. So sisi tu tunafanya kazi tu ya kwenda kuchukua wachezaji nchi za watu, lakini wachezaji wetu wakitakiwa tunang'ang'ania, na maana sisi wenyewe tunafanya tunachosha thamani. Wakati wachezaji wapo wenye thamani. Kwa hiyo inapotokea ofa, ilikuwa ni Mtanzania mwenzetu, ni kumpa baraka tu aende. Na maana anapokwenda huko naye anaangalia mazingira maisha yake. Atacheza haba Yanga, Simba au Azam au Mtibwa mpaka atafikia uzeni, na maana hakuna chochote. Wapo wachezaji waliofeli wa miaka iliyopita, na maana walishindwa kwenda kwenye nchi zingine kwa kutegemea kuna ofa, lakini wanang'ang'ania kwamba mimi Simba yangu au Yanga yangu au Azamu yangu, ila unafeli. Ila kwa sasa hivi fursa zipo, na maana timu inapotakiwa, mchezaji anapotakiwa ni kumuuza. Tena sasa mimi hapa kipaumbele sana wachezaji wetu wa Tanzania, na maana inapotokea ofa tusing'ang'anie, tukubali ofa, waende wakaangalia changamoto zingine, ili mradi na sisi taifa letu yani lijulikane, lionekane kwamba na sisi wamo, vipaji vipo.
Vipaji vimo.
Hata tukivificha vipaji, tukiving'ang'ania, basi tunawapa fursa wenzetu, kwa maana sisi vipaji tunakuwa hakuna, kumbe vipo, ila pana watu ambao wanafanyaje, wanavizuia. Sasa ile inakopo haipendezi. Kwa mimi, kwa Mzize, baraka, yani wampe baraka tu aende akaangalie changamoto zingine.
Bwana, neno lako la mwisho kwa viongozi wa Simba, unawaambia kitu gani haswa kuelekea kwa msimu ujao? Na vipi kama pengine mkikosa ubingwa kuelekea msimu ujao?
Mimi viongozi wa Simba na mimi viongozi wa Simba nataka niwaambie kwamba sisi mashabiki msimu huu tunahitaji furaha, tunahitaji furaha kubwa sana, na usajili ambao unaofanyika basi wafanye usajili wenye kueleweka, na usajili ambao mpaka hivi sasa ambao waliotambulishwa tumeukubali na tujaukataa, ni wachezaji ambao wako physical. Kikubwa tu umoja, uongozi, mkae pa pamoja, mjadiliane kwa pamoja, tucheze ndani na nje ya uwanja ili mradi msimu huu sawa, wale makolo wasije tena wakatutambia tena, maana vikombe vyote wale makolo wanaokaa mabondeni wale wanaosema wanaokaa mabondeni, msimu huu wasipate la kusema.
Wale vyura.
Kwa hiyo sisi mashabiki tupo pamoja na nyie na tutapambana kwa njia zozote ili mradi tupate ubingwa msimu huu, ili mradi na sisi tupate kufurahi.
Bwana, shukrani sana.
Asanteni sana na karibuni sana. Simba nguvu moja, ubaya ubwela msimu huu. Msimu huu tutalala na viatu msimu huu. Yaani wakae tayari makolo kwamba mwaka huu hana chao. Kwanza ngawa jamii tunatia mfukoni msimu huu.
Shukrani sana.
Asante.